Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wazazi, vijana wetu, tunamshukuru Allah aliyetukutanisha katika viwanja hivi katika moja ya siku zake katika mwezi mtukufu kabisa, mwezi wa Shaaban, kuweza kuhimizana, kukumbushana, kuhamasishana, kufundishana kuhusiana na moja miongoni mwa ibada muhimu sana kwa mwanamke wa Kiislamu, nayo ni ibada ya vazi la stara au hijab ya kisheria. Ndugu zangu mliohudhuria, kabla sijazungumzia swala la hijab ambayo ndio maudhui ya mkusanyiko wetu wa leo, na nadhani ndio ilikuwa mada ya kwanza, ningependa tukumbushane maandalizi ambayo tunatakiwa tuwayafanye kama Waislamu ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaelewa sisi tupo katika mwezi wa Shaaban na tumebakiza masiku machache kuweza kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi uliokuwa bora kabisa, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala huteremsha rehma na maghfira, mwezi ambao kila Muislamu ni wajibu kwake kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfikishe mwezi wa Ramadhani ili aweze kupata fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wote tuliohudhuria hapa atupe umri na afya tuweze kuupata mwezi wa Ramadhani, kuufunga na kufanya ibada mbalimbali, na iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Allahumma amin.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mambo mawili makubwa ambayo tunatakiwa tuyafanye, ni mambo muhimu sana. Mwezi wa Ramadhani haukaribishwi kwa maandalizi ya bajeti za vyakula, kanzu, baragashia, hijabu, la. Ni mambo muhimu, lakini hayo sio maandalizi yanayotarajiwa. Mwezi wa Ramadhani unakaribishwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni sisi kurudisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ndugu zangu Waislamu ni aibu na ni fedheha na ni kashfa kwetu sisi pale ambapo mwezi wa Ramadhani unaingia na bado wewe hujarudisha mahusiano na Mwenyezi Mungu, au ndio unafikiria kurudisha mahusiano na Mwenyezi Mungu katika siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani. Hii itakuwa ni fedheha kubwa ndugu zangu Waislamu. Ni sawasawa na mtu ambaye amegombana na mwenzake halafu akaelewa kwamba atamuhitaji katika shida fulani, lakini asianze kutayarisha mazingira ya kuleta mahusiano, ikafika mpaka ile siku shida imemshika, ndio anakwenda huku akijichekesha chekesha, huku akitabasamu, halafu anamuomba shida yule ndugu yake ambaye amehasimiana naye. Huu ni mfano tu, na mfano bora ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nachokusudia hapa ndugu zangu Waislamu ni kwamba mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa kufanya tauba, ni mwezi wa kurudisha mahusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Ramadhani inapoingia at least tuwe tumemuomba Mwenyezi Mungu msamaha mara nyingi sana, na nyoyo zetu zitakuwa zimekwisha lainika. Kwa hiyo muda huu ambao tunao hivi sasa wa masiku machache yaliyobakia, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni wote mliohudhuria hapa, tulete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sisi wote tumekosea. Mwaka mzima tumemkosea Mwenyezi Mungu makosa mengi sana. Lakini unakuja mwezi wa tauba, unakuja mwezi wa rahma, unakuja mwezi wa maghfira, unakuja mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutokezea kila siku na kututangazia kwamba milango ya toba iko wazi. Kwa hiyo tuanzie sasa hivi ndugu zangu kutubia madhambi tuliyoyafanya katika kipindi chote kilichopita, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu.
Hakuna dhambi ambayo unaweza ukaifanya isisamehewe, labda iwe ni dhambi ya kumdhulumu mtu, kumwibia mtu. Hapo itabidi upate kwanza idhini yake, ruhusa yake, msamaha wake kabla hujapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad kuwaambia waja wangu, enyi waja wangu ambao mmefanya fujo, mmefanya vurugu, mmefanya madhambi, mmenikosea madhambi makubwa makubwa, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, yanatupa faraja. Kwanza, Mwenyezi Mungu pamoja na madhambi yetu ametuita kwamba sisi ni waja wake, halafu akatuambia msikate tamaa na rehma zangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nasamehe madhambi yote. Hapa Mwenyezi Mungu amekusudia madhambi yote, hata yale ambayo utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukileta tauba ya kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna ambaye hajamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote ni mashahidi, tumemkosea Mwenyezi Mungu madhambi makubwa makubwa. Wako miongoni mwetu wametereza wakaingia katika madhambi ya zina. Wako miongoni mwetu wametereza wameingia katika madhambi ya kula riba. Wapo miongoni mwetu wametereza wameingia katika madhambi ya shirki. Wapo miongoni mwetu wametereza wameingia katika madhambi ya kufitinisha watu. Wapo miongoni mwetu wametereza wameingia katika madhambi ya kueneza maneno ya uongo na kuchafua heshima na majina ya watu. Wako miongoni mwetu wametembea mwaka mzima uchi bila kujistiri. Wako miongoni mwetu madhambi ni makubwa tumeyafanya na kila mtu ni shahidi. Sasa aya hii ndugu zangu itakuja kuwa ni shahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu alisema, enyi waja wangu ambao mmetereza, enyi waja wangu ambao mmejifanyia fujo, mmefanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, huu ni muda wa kuleta istighfar kwa wingi na kutubia kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli kwa madhambi ambayo tumeyafanya. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa anasema, inni la astaghfirullaha fil yawmi 70 marra, na katika riwaya nyingine miati marra, mimi namtaka msamaha Mola wangu kwa siku mara 70 na mpaka mara 100. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, aliyesamehewa madhambi yake yote yaliyopita na yaliyotangulia, ambaye ni maasum, hafanyi madhambi, lakini kwa siku moja analeta istighfar na tauba mara 100. Sasa huyu akiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ndugu yangu Muislam tunatakiwa tulete istighfar mara ngapi? Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, at least kila swala moja ukimaliza kuswali leta alistighfar mara 20 kila swala. Kwa hiyo kwa siku utakuwa una uhakika wa kuleta istighfar mara 100 kama ambavyo zilikuwa zikifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usikimbie kuondoka kwenye mswala wako, mlilie Mwenyezi Mungu, na simama usiku, mlilie Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe, akufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani ukiwa na mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nasaha yangu ya mwanzo katika mkusanyiko wetu wa leo ni kufanya tauba, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi tuliyoyafanya. Mwenyezi Mungu ni rahimu, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, na tukifanya tauba ya kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe. Nasaha zangu za pili ndugu zangu Waislamu, katika kujitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufanya matayarisho ya kurudisha mahusiano yetu na ndugu zetu tuliogombana nao. Mwanzo ni kurudisha mahusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, sisi ni wanadamu, tunaishi katika familia, tunaishi katika jamii, tunakosana, tunagombana, tunahamana kwa sababu za kibinadamu. Huu ni muda ndugu zangu Waislamu wa kusameheana.
Kwa wale waliokosana, kama mmekosana nyinyi ni ndugu wanasaba, basi ni muhimu sana mkaangalia jinsi gani ya kuweka tofauti zenu pembeni, mkarudisha ukurasa mpya wa mahusiano kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehma ndani yake. Ni jambo gani linalokuzuia usirudishe uhusiano na ndugu yako uliogombana naye? Ni jambo gani lililokuwa kubwa zaidi? Ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ni ulivyojeruhiwa na ndugu yako? Ni jambo gani lililokuwa kubwa zaidi, la kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la kuifurahisha nafsi yako? Ni jambo gani lililokuwa kubwa zaidi, ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuwa na kibri ndani ya nafsi yako kwamba mimi si mtu wa kusamehe, sintamsamehe, amenidhalilisha, amenitukana, amenichafua, amenisengenya, na mimi na yeye tutakutana akhira. Haya sio maneno ya kuzungumzwa na Muislamu, bali Muislamu anatakiwa aangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini. Ndugu zangu Waislamu, wallahi tunapoteza fadhila nyingi katika amali tunazozifanya kwa sababu ya kiburi ambavyo zipo katika nafsi zetu. Wako ndugu ambao wamegombana hawazungumzi, wengine tunawafahamu kabisa, lakini hakuna mtu anachukua juhudi ya kuwasuluhisha. Hakuna mtu ambaye anachukua juhudi ya kurudisha moyo wake nyuma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawazungumzi miaka kwa miaka, na ukiuliza sababu, sababu yenyewe hata siyo ya msingi ambayo inasababisha watu wahamane. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahillu limuslimin, sio halali kwa Muislamu yoyote, an yahjura akhahu fawqa thalath, kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu, sio halali. Kumuhama hapa kuko kwa aina nyingi: kutozungumza naye, kutosalimiana naye, kumblock kwenye simu, kutopokea simu zake, yote hii ni kumhama ndugu yako. Sasa wako Waislamu wamehamana miaka, tena ni ndugu kabisa wa familia, kwa sababu ambazo sio za msingi. Utakuja kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini uelewe ndugu yangu Muislamu, unapoteza fadhila kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'mal za waja zinapelekwa mbele ya meza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ya Jumatatu na Alhamisi, na Mwenyezi Mungu anazipitia a'mal zako na anakusamehe makosa yako. Lakini kwa wale waliogombana, waliohasimiana, wenye vinyongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, mafaili yao hawa watu wawili yawekeni pembeni mpaka wasuluhishane kwanza, si yaangalii mpaka wafanye sulhu baina yao. Kwa hiyo mafaili yako yenye kuomba, yenye dua, yenye istighfari, yenye swala, yenye kila adhkari, yenye mambo mengi uliyoyafanya yanawekwa pembeni, hayaangaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe na ndugu yako mna uhasama. Sasa mafaili yetu yameganda miaka mingapi, ndugu zangu Waislamu? Kama umegombana na ndugu yako miaka 5, elewa kwamba faili zako hazijaangaliwa na Mwenyezi Mungu miaka 5. Yaani hulipwi chochote unachokifanya katika hiyo miaka 5 mpaka ulete sulhu na ndugu yako. Sasa kitu gani kinachotuzuia sisi tusirudishe nyoyo zetu nyuma tukaleta sulhu na ndugu zetu ambao tumegombana nao? Ndugu zangu Waislamu, katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hebu turudishe nyoyo zetu nyuma, tuwasamehe ndugu zetu waliotukosea. Ni kweli inawezekana mtu amekukosea makosa makubwa sana, inawezekana amekudhalilisha sana, inawezekana amekudhulumu sana, inawezekana amekutusi, inawezekana amekufanyia majeraha ambayo kusema kweli hayatibiki, kila ukilala unamuota unamfikiria. Lakini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu futa hayo majeraha yako kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudisha uhusiano na ndugu yako. Sio lazima muwe marafiki na mashosti kama mlivyokuwa zamani na wapenzi kama mlivyokuwa zamani, la, mnaweza mkaishia kwenye kusalimiana mbali kwa mbali, lakini ndani ya nafsi yako futa vinyongo, futa chuki, futa yale ambayo umeyaweka dhidi ya ndugu zako, kwa sababu siku ya Kiyama kama utakwenda na moyo wenye husda na chuki na mafundo, huo moyo hautosalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika.
Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni upi huo moyo uliosalimika? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni moyo ambao hauna chuki, hauna hasad, hauna hiqdi dhidi ya ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turudishe nyoyo zetu nyuma, tujiandae kupokea mwezi wa Ramadhani kwa ibada hizi mbili muhimu. Ya kwanza, kurudisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu kwa kutubia kwake tauba ya kweli, lakini ya pili, kwa kurudisha mahusiano yetu na ndugu zetu ambao tumegombana nao, wale ambao wapo katika ndoa wametengana kwa muda, huu ndio muda wa kurudiana. Mwenyezi Mungu anasema wala tansaul fadla bainakum, wala msisahau fadhila zilizokuwa baina yenu. Mmeishi pamoja, mmekaa pamoja, mmepata watoto pamoja, mmekhtalifiana katika jambo, mmetengana. Huu ni muda wa kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudiana kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nahusia nafsi yangu na nawahusieni ndugu zangu Waislamu, tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kufanya mambo hayo mawili ambayo ni muhimu sana kwa kila Muislamu. Nasaha zangu za tatu na za mwisho nazielekeza kwa mnasaba tuliokusanyika nao hapa, nao ni mnasaba wa hijabu. Bila shaka mashekhe waliotangulia wamezungumzia kwa kina na kwa undani na kwa kisheria zaidi kuhusiana na maswala ya hijabu. Mimi ningependa nigusie tu maeneo fulani fulani katika kukazia yale yaliyozungumzwa na kutokana na umuhimu wa ibada hii muhimu ambayo ndiyo utambulisho wa mwanamke wa Kiislamu. Ndugu zangu wanawake wa Kiislamu, hijabu ni utambulisho wako kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Usipojitambulisha kwa hijabu, maana yake unajitambulisha kwamba wewe si mwanamke wa Kiislamu, ni mwanamke wa dini nyingine. Mwanamke yote wa Kiislamu ametambulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vazi la hijabu, na aya bila shaka zimesomwa na mimi nitazirudia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nabii, ewe mtume, qul li azwajika wa banatik, waambie wake zako na mabinti zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa Kiislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, washushe shungi zao, dhalika adna an yu'rafna, kwa sababu wakifanya hivyo watafahamika, watatambulika kwamba wao ni Waislamu. Fala yu'dhaina, na hawataudhiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahiman, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Kwa hiyo vazi la hijab ni identification, ni utambulisho kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Ukivaa hijabu kama ambavyo mmevaa sasa hivi, alhamdulillah, huo ni utambulisho wako kwamba wewe ni mwanamke wa Kiislamu uliotii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hujavaa hijabu, ina maana umejitoa katika utambulisho wa Kiislamu. Sisemi kwamba umekuwa kafiri, la hasha, lakini nasema umejitoa katika utambulisho. Hutotambulishwa kwamba wewe ni Muislamu, hutofahamika kwamba wewe ni Muislamu, umejivua mwenyewe katika utambulisho ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ndugu zangu akina mama, vazi la hijab sio vazi la Kiarabu. Waarabu kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na mavazi yao, na mpaka anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam waliendelea kuwa na mavazi yao. Lakini hijabu ilivyokuja kufaradhishwa katika mji wa Madina, ndio wanawake wa Kiislamu wakaanza kuvaa hijabu hii tunayoifahamu hivi sasa. Lakini zama za kabla ya Waislamu, wanawake wa Kiislamu walikuwa wasiokuwa wa Kiarabu, wasiokuwa wa Kiislamu walikuwa wakitembea vichwa wazi, na utakuta mashairi mengi yaliyokuwa yakizungumzwa katika zama hizo yalikuwa yanawasifu wanawake na wingi wa nywele zao, yanawasifia wanawake na shingo zao zilizokuwa nyembamba. Ni kwa sababu walikuwa ndio wanavovaa, yani shingo zao na nywele zao ndio zilikuwa ufahari wa kuwaonyesha watu. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kipindi cha Madina, ndio aya za hijabu zikashuka na wanawake wa Kiislamu wakaanza kujistiri. Kwa vazi la hijabu sio kweli kama ambavyo propaganda zinasema ni vazi la Kiarabu, la hasha, ni vazi la Kiislamu, limeletwa kwa ajili ya wanawake wa Kiislamu. Kwa ile propaganda inasema kwamba nyinyi mnavaa mavazi ya Kiarabu, hizo ni propaganda za kutaka kuchafua vazi hili la heshima na kutaka kukutoa wewe mwanamke wa Kiislamu usiokuwa Mwarabu kuona kwamba hizi ni mila tu, sio za kwetu, ni mila za Kiarabu, sisi wa Afrika wapi na wapi na mahijabu. Sio kweli, hili ni vazi la mwanamke wa Kiislamu. Ndugu zangu akina mama, Vazi hili limefaradhishwa kwa mwanamke wa Kiislamu kwa sababu mwanamke wa Kiislamu ana thamani. Ana thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ana thamani katika jamii. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa vazi hilo kwa ajili ya kulinda thamani yako. Sote tunaelewa ndugu zangu akina mama wote wanaume walioko hapa kwamba wanawake si kama wanaume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaisa dhakaru kal untha, haikuwa mwanamme ni kama mwanamke. Nyinyi wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba na akawapa upendeleo maalum na akafanya ustadi mkubwa sana katika kuwaumba. Maumbile yenu yote ni fitna, na hii sio tu Waislamu wanazungumza, bali haya ndiyo maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mtu mwenye uwezo wa kuangalia na kutafiti. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita kina mama kwamba alqawarir, alipokuwa anamwambia yule ambaye alikuwa anaendesha farasi na ndani yake amewabeba wanawake, akasema rifqan bilqawarir, fanya taratibu, umebeba vioo, umebeba vito vya thamani, waendeshe wanawake hawa kama wanavyoendesha vioo visije vikapasuka. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha jinsi gani ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba wanawake kwa ustadi wa hali ya juu, tofauti na alivyotuumba sisi wanaume. Wanawake wameumbwa kwa ustadi wa hali ya juu, na ndio maana ndugu yangu, mama wa Kiislamu, binti yangu, dada yangu, mdogo wangu, unaona jinsi gani ambavyo mwanamke anavyojithamini mwili wake. Leo kama una vijana wawili nyumbani, wa kike na wa kiume, ni nani ambaye anashinda muda mrefu sana kwenye kioo? Bila shaka majibu mnayo. Wanaoshinda kwenye vioo muda mrefu ni wanawake kuliko wanaume. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajipenda, wanaelewa wao ni wazuri, wanafahamu kwamba miili yao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipa upendeleo. Wanaume hawakai muda mrefu kwenye vioo isipokuwa wachache, lakini wanawake wanakaa muda mrefu. Hatoki nyumbani kwake mpaka ahakikishe kila kitu kimekaa sawa. Hii ni dalili ya kuwa na maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea. Walaisa dhakaru kal untha, na haikuwa hata siku moja mwanamme ni sawasawa na mwanamke. Ndugu zangu wakina mama, haya wanadamu wote wanakubaliana kwamba wanawake ni viumbe bora kimaumbile, wana hisia kubwa kuliko wanaume, wana akili za haraka kuliko wanaume, wana huruma kuliko wanaume, wanapendeza kuliko wanaume, wanatamanisha kuliko wanaume. Hakuna mtu anapinga hilo jambo. Haya ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi. Allah amewaumbia hivyo, na ndio maana Waislamu hata wasiokuwa Waislamu wanalielewa hilo. Leo hii duniani kote kuna mashindano yanaitwa mashindano ya ulimbwende, mashindano ya umisi ambayo ni haramu katika Uislamu, lakini huwezi kukuta kuna mashindano ya wanaume wanapita kuonyesha mazuri yao. Wana mazuri gani zaidi ya mamisuli iliyokomaa, mavifua makubwa makubwa, manywele yameota kila sehemu, lakini wanawake ndio wanapita mbele za watu kuonyesha uzuri wao, na watu wanakaa pale na mamiwani yao, na wazee majaji wanaanza kuhukumu, sijui kiuno kikoje, mgongo ukoje, nywele zikoje, shingo ikoje, anatembeaje, alafu anampa max. Hakuna mashindano ya uzuri ya wanaume kwa sababu hawana uzuri wa kuonyesha. Hii ni kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni maumbile jinsi yalivyo, bali mashindano yanafanywa kwa wanawake kwa sababu ni kweli kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapendelea kwa kuwapa maumbile yaliyokuwa mazuri, maumbile ambayo vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema vile vile ni fitna. Ndugu zangu akina mama, ushahidi mwingine ni kwamba kuna watu ambao wanapiga debe ya kutaka kuwavua hijabu zenu, si kwa sababu wanawapenda, ni kwa sababu wanaona mna thamani, wanataka wawatumie katika kuonyesha urembo wenu na kukuza biashara zao. Leo angalia matangazo ya biashara, ndugu zangu akina mama, hawaweki wanaume. Biashara sijui ya kiwembe, ya kunyoa ndevu, anawekwa mwanamke. Mwanamke ana ndevu, eh? Mashine ya kunyolea ndevu mbele na picha ya mwanamke. Kwa nini asiweke mwanamume pale na mandevu yamekaa vibaya vibaya, lakini anawekwa mwanamke? Kwa nini? Kwa sababu anajua mtu akipita tu akiangalia picha ya mwanamke inamvutia. Sasa akienda kuiangalia anakwenda kununua kile kiwembe. Matangazo ya matrekta ya vilimo, anawekwa mwanamke pale na picha ya mwanamke kwenye trekta, tena yuko nusu uchi. Kuna uhusiano gani kati ya trekta na mwili wa mwanamke? Ni kwa sababu wewe unakuwa ni kivutio cha biashara.
kwa sababu ya neema au urembo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hiyo ndugu zangu wa kina mama, mjitambue, miili yenu ni ya thamani, uzuri wenu ni wa thamani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia hijabu kwa ajili ya kulinda yale ambayo yapo ndani ya miili yenu, wasiwaone isipokuwa wale wanaostahiki kuyaona ambao ni waume zenu. Kuna siku nilikuwa kwenye kongamano, mwanamke mmoja katika wanawake wanaharakati akawa anatoa mada ya kuonyesha, anazungumzia confidence, kujiamini. Confidence ya mwanamke, anatakiwa ajiamini vipi? Bahati mbaya akaoanisha kati anachokizungumza na swala la hijabu. Akasema mfano, kuna baadhi ya wanawake hawajiamini, wanavaa maushungi na nini, na swala la kutojiamini kwa wao baadhi ya wanawake ni kwa sababu wanaume wenyewe ndio hawajiamini, maanake wanashindwa kuvumilia wakiona wanawake wazuri, kwa hiyo wanajifunika, hawajiamini. Lakini mwanamke anayejiamini hajali masuala ya mavazi, usafi wake upo katika moyo wake, jambo baya atalikataa. Lakini yule ambaye hajiamini ndio anajifunika funika manguo mengi. Kusema kweli, uzalendo ulinishinda, na mimi nilikuwa na mada ya kuzungumza pale, na maneno niliyozungumza sidhani kama atarudia tena kuyasema. Bahati mbaya, wakati anazungumza hayo maneno amevaa wigi lake, ana makucha yake ya dukani, na mimi nikazungumzia na mimi confidence hiyo hiyo, kujiamini. Nikasema kuna watu wengine wamesoma, wamekwenda mpaka vyuo vikuu, wengine wana PhD, wana nafasi kubwa katika jamii, lakini hawajiamini. Wewe unakwenda kuvaa wigi, sawa, nywele za mwanamke alionyolewa huko India kwa sababu ya ibada zake. Hizo nywele zako za kipilipili kwa nini usizionyeshe kama unajiamini? Ukawaambia watu kwamba hizi ndio nywele zangu za Kiafrika. Lakini mtu kapiga wigi, humjui kwamba huyu ni Mwarabu, ni Msomali, ni Muhindi mweusi, hujui. Alafu anazungumzia confidence. Kusema kweli uzalendo ulinishinda na nilimpa vidonge vyake, sikumtaja kwa jina, lakini niliacha ajifahamu yeye mwenyewe. Mtu anavaa makucha ya kununua, anakwenda dukani ananunua makucha. Mtu anavaa makope ya kubandika, halafu leo anakuja kuwazungumzia watu kuhusu swala la kujiamini. Anajiamini nini? Elimu yako imekusaidia nini kama umeshindwa kujitambua kwamba wewe ni mwanamke wa Kiafrika, ngozi yako uliopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, nywele zako ulizopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, kucha ulizopewa na Mwenyezi Mungu ni nzuri, halafu unazungumzia kujiamini na kuingilia katika imani na itikadi za watu wengine. Sasa wako wanaharakati ambao wanajaribu kuwapandikizia maneno kwamba unapovaa hijabu wewe unakuwa vile kama mtumwa, unalazimishwa na nini. Anayekuambia maneno kama hayo ana wigi tano ndani anazibadilisha. Kuna wigi ya browni, kuna nyingine nyeusi, kuna kucha za kwenye madro zimejazana. Alafu yeye anataka wewe uvue hijabu, yeye akavae wigi. Alafu akwambie wewe hujiamini, alafu yeye anajiamini. Hii ni mantiki ya aina gani kwa mwanamke wa Kiislamu kuweza kuelewa jambo kama hili? Vazi la hijabu ni vazi la heshima, ni tunu ambayo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoivaa unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajiheshimisha, unajitambulisha kwamba wewe ni Muislamu. Ndugu zangu wazazi, tuwe mfano mzuri wa kuweza kuwafanya mabinti zetu watuigize kwa kuvaa hijabu za kisheria, hijabu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha. Nawashukuru sana ndugu zetu wa Tamsia na wadau wote kusema kweli kwa kampeni kama hizi ambazo wanazifanya. Huwa tunatofautiana nao kwa swala la siku ya hijabu, ili swala kisheria ni bid'a, lakini kwa sababu wao hawajasema kwamba hii ni ibada, tunasema ni ijtihadi yao, lakini wajaribu kubadilisha hizi siku, isiwe siku tarehe hiyo hiyo inafanyika nchi nzima, dunia nzima. Hii itapelekea katika masuala ya kiibada. Lakini kusema kweli, Allah awalipe wote walioshiriki katika jambo hili adhimu ambalo bila shaka kama tutaendelea na juhudi hizi za kampeni za masuala ya hijabu, tunaimarisha Uislamu wetu, tunaimarisha kizazi chetu, tunalinda maadili yetu ambayo yameporomoka kwa kiwango kikubwa sana katika jamii tulionayo, na bila kuwafundisha mabinti zetu mavazi ya heshima na jinsi ya kujistiri, basi huenda tukawa na taifa ambalo kusema kweli litakuwa ni taifa la hasara kutokana na mporomoko mkubwa wa maadili ambao unaendelea katika jamii zetu.
Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kikao hichi ni kikao cha kheri, na walipe wote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine kuweza kutafuta hijabu hizi za kuwastiri mabinti zetu, na tunaomba juhudi hizi ziendelee, na kila yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkunjulia basi aonyeshe njia ya kuunga mkono katika kampeni hii muhimu ya kueneza hijab katika jamii yetu ya Kiislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.